Lakini transformer hizo zisipofika hapa tarehe 15 Januari, yote mazuri mimi nayafuta. Naanzia hapo hapo uliposhindiwa. Sasa matokeo yake ni tutaelewana. Na wewe meneja wa mkoa alisimamie.
BMG pamoja daima.
Mradi huu ni kati ya Busolwa Mine na Isinka Federation, ushirika wa wachimbaji wadogo 104 waliungana na kampuni ya Busolwa Mine kuendesha shughuli za uchimbaji na hatimaye kufanya uchimbaji wa kati. Kwa ni mradi wa kwanza nchini hapa ambao umejumlisha wachimbaji wa kawaida wadogo wadogo 104 na kwenda kwenye uchimbaji wa kati. Mheshimiwa Waziri, huu mradi tulipo hapa ndio mradi unaoitwa Busolwa Mine Buhunda Project, na kwa ruhusa yako tutakutembeza baada ya kusoma risala yetu fupi, tutakutembeza na kuweza kuona kile tunachokifanya hapa pamoja na changamoto zetu tulizonazo.
Mheshimiwa Waziri, Busolwa Mining Limited pamoja na Isinka Federation yenye wanachama 104 ni wamiliki wa mradi huu kwa ushirikiano. Ushirikiano huu wa Busolwa Mining Limited pamoja na Isinka Federation katika ujenzi wa mradi huu tunatarajia kutoa ajira za kudumu kwa Watanzania wa taaluma mbalimbali 300, na mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo kwa maeneo yanayozunguka mgodi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza na kwa taifa. Ushirikiano huu baina ya Busolwa Mining Limited pamoja na Isinka Federation utakuwa ni mfano wa kuigwa kwa wachimbaji wengine, vikundi na wachimbaji wengine katika medani ya uchimbaji wa madini nchini. Mheshimiwa Waziri, mtambo huu unaojengwa kwa teknolojia ya CIL unatarajia kuzalisha tani 1200 kwa siku. Uchimbaji unaofanyika katika mradi huu unatumia mfumo wa uchimbaji wa wazi, yani open pit. Upo chini ya leseni ya madini Mining License ML 554 2015 ML 55 2015. Mheshimiwa Waziri, mradi huu endapo utakamilika, mnufaika mkuu ni serikali. Pia miradi ya maendeleo ya jamii, wamiliki wa mradi huu ambao ni Busolwa Mining Limited pamoja na Isinka Federation na pia wafanyakazi katika mradi huu. Faida ya mradi huu utakapokamilika ni mrahaba royalty ya 7%, kodi ya mapato 30%, NSSF, michango ya hifadhi ya mifuko ya jamii, PAYE SDL, mapato ya umeme yani TANESCO, service levy 0.3%, VAT 18%, mishahara kwa wafanyakazi, kodi ya zuio 5%, NHIF yani mifuko ya bima ya taifa, WCF mifuko ya fidia kwa wafanyakazi, bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya juu 15%. Pia mradi huu kwa ushirikiano kati ya Busolwa Mining na Isinka Federation utasaidia kwa kiasi kikubwa kutoa ujuzi na utaalamu katika ujenzi na ufungaji wa mitambo ya uchenjuaji wa dhahabu, uendeshaji wa mitambo hiyo pamoja na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Ombi maalumu, Mheshimiwa Waziri, Busolwa Mining Limited pamoja na Isinka Federation tunaomba kufungiwa transformer 2500 kilovolt low voltage. Pili, tunaomba kufungiwa transformer 2000 kilovolt high voltage. Maombi haya kufungiwa transformer hizo yamechukua zaidi ya mwaka mmoja na utekelezaji umekuwa wa kusuasua. Tumekuwa hatupati majibu ya kutosha, kwani kila tukiuliza tunaambiwa maombi yenu yanashughulikiwa. Tunaomba kwa ujio wako huu, Mheshimiwa Waziri, uchukue ombi letu hilo kwa uzito wa juu ili uweze kutusaidia kutatua tatizo hili sugu, kwani athari yake itasababisha ucheleweshaji wa mradi na kusababisha madhara makubwa kwetu sisi serikali na wafanyakazi, na kuendelea kuchelewesha mapato kwa Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini ambayo sasa inatuwekea shinikizo kumaliza mradi kwa wakati. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba Watanzania tunaweza, na mradi huu ni kielelezo tosha kuwa Watanzania tukiungana tunaweza. Tunaomba waendelee kutuamini na kutupa fursa katika kuendeleza nchi yetu kiuchumi.
Nimekuja hapa kukagua na kuangalia changamoto za mradi huu. Baada ya kutoa maelekezo yangu, ingawa mjayataja humu, miezi 5 iliyopita kwamba mletewe transformer. Na taarifa nilionayo ilikuja transformer lakini sio yenye uwezo wake.
Ndogo sana.
Mbona hapo mpige makofi sasa? Alafu ndio muombe kubwa. Sasa nimeona ombi kubwa la transformer KVA 2500 na KVA ya low high voltage 2000. Nadhani ndio ombi mahususi. Na mimi nimekuja mahususi kukagua kazi. Kwa vile sijaja kwenye mkutano wa hadhara, baada ya kupata taarifa Naomba sasa tujisogeze tukague mradi tuone mahitaji halisi ya umeme mlioomba.
Karibu sana. Baada ya kufanya exploration tulianza mining. Na hapa nyuma yetu ni ore. Kuna finger ya low grade ambayo ni hii hapa, kuna high grade na kuna medium grade ambayo yote tuko nayo hapa. Sasa baada ya kuwa tumechimba ore, tukafikia sasa level ya kusaka tuweke plant. Na plant yetu ndio hii, inaanzia na unit ya feed ambayo ndio hii inayojengwa hapa, na baadaye kuna vibrating crusher, kuna jaw crusher ambayo kazi yake ni kupasua mawe kwa kwenye vipande vya milimita mwisho 200. Na baada ya hapo tunaenda kwenye vibrating screen, inaenda kwenye conveyor, inaenda kwenye vibrating screen ya kwanza, na baadaye inaenda kwenye cone crusher namba 1, na baada ya hapo inakwenda kwenye double deck ya pili ambayo ni vibrating screen, baadaye tena inarudisha inaenda kwenye cone crusher ya pili.
Nilitoa maelekezo mawili. Maelekezo ya kwanza ilikuwa ni kufikisha umeme hapa ili muweze kuutumia kwa shughuli za ujenzi wa mradi. Umeme wa kutumia ambao ulikuwa unaishia Buhunda. Nashukuru kuona transformer ya kV 315 ilifungwa pale, lakini ile ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya shughuli zenu za kufanya welding na kadhalika mnapojenga mradi. Sasa hilo limetekelezwa, kwa TANESCO nawapongeza. Hilo la kwanza. Maelekezo ya pili ilikuwa ni kuleta umeme mkubwa kwa ajili ya shughuli sasa kuendesha mitambo yenu kama mlivyoona haya makrasha, pite na kadhalika. Transformer zenye uwezo wa kusukuma mitambo yenu ili muweze kuanza uzalishaji, na nipata taarifa kwamba mnaanza uzalishaji Januari. Ndio maana niliweka malengo mtambo huo wa umeme mkubwa. At least megawatt 4.5 imeshafika hapa kuzalisha mradi wenu. Sasa hilo ndio lililonileta leo. Sasa nimekagua, na bahati nzuri msimamo wenu wa kuanza mradi kuzalisha ni ile ile Januari kama nimeelewa vizuri, na mahitaji yenu ya umeme ni makubwa, na kwa kweli ili muweze kuzalisha na kupata faida na kulipa kodi na kulipa mishahara ya watumishi na ninyi kunufaika kupata faida na kutoa gawio kwenye serikali na kodi na mambo mengine, lazima mpunguze gharama za uendeshaji. Na njia pekee ya kupunguza gharama za uendeshaji ni kwenye kutumia nishati ya umeme. Sasa nimeona bilioni 1.8 matumizi yake ya chini kabisa kwa mwezi kwa kutumia mafuta. Mkiendelea kwa namna hiyo hamwezi mkapata faida. Ndio maana serikali tuliona tulete umeme hapa. Kwa hiyo meneja, nilikuwa namuuliza hapa meneja, hizo transformer zinafika lini? Maana nimeshafika hapa leo. Na wewe uliniambia kwamba umepress order inafika Januari mwishoni. Ya Januari mwishoni hapana. Kwa sababu ya matengenezo, mkurugenzi mkuu, naomba nitoe deadline ya kufika hapa transformer hizo mbili tarehe 15 mwezi unaofuata. Ni siku 15 kutoka leo. Kwa hiyo siku 15 kutoka leo, meneja hangaika, lala usilale, ongea na TANAREC. Na bahati nzuri vifaa hivi transformer zote zinapatikana hapa nchini. Kwa hiyo tarehe 15 kabla hujaanza uzalishaji wako mwishoni mwa Januari, transformer zote mbili zenye megawatt 4.5 zitafika hapa. Hilo nakuhakikishia kabisa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo meneja jipange, mwisho ni tarehe hiyo. Kwa nakupa siku, umefanya kazi nzuri sana maeneo mengi, lakini transformer hizo zisipofika hapa tarehe 15 Januari, yote mazuri mimi nayafuta. Naanzia hapo hapo uliposhindiwa. Sasa matokeo yake ni tutaelewana. Na wewe meneja wa mkoa alisimamie. Wewe nimekutoa Katavi, ulifanya kazi vizuri huko. Sasa akishindwa huyu, mimi najua umeshindwa wewe. Kwa hiyo hii transformer ya kwanza na ya pili zitafika hapa tarehe 15 Januari. Iwe Jumamosi iwe Jumapili, lakini itakuwa imeshafika hapa. Sasa wito wangu na ninyi mzitumie hizi transformer vizuri.
Tunakushukuru sana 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 sana.
Lakini kwanza niwapongeze kwa kuamua kuwekeza. Maana uwekezaji huu una gharama kubwa. Na kwa maana hiyo mnapunguza tatizo la ajira. Lakini niwaambie mkakati, sijaja hapa kwa sababu ya Busoro Mining peke yake. Tunataka kupeleka umeme kwenye migodi yote. Na programu ya mwaka ulioisha wa fedha, tulitenga fedha nyingi sana kwa TANESCO, kwa REA na kwa wakandarasi wengine wote kuhakikisha migodi yote tunapelekea umeme. Na mwaka jana peke yake tulipeleka migodi 82. Na kwa miaka mitano ya wachimbaji wadogo tumepelekea umeme migodi 138. Sasa unaweza ukaona ni kipaumbele gani tumeweka.
Jambo kubwa sana.
Na mwaka jana wale wa Geita mnafahamu, tulitoa transformer za shirika, transformer 8 zenye uwezo mkubwa. Na ndio maana hapa tukasema tutaleta hizo transformer. Kwa niwahakikishie wote wenye migodi, sio kwa Mwanza peke yake, nchi nzima tutawapelekea umeme mkubwa unaotosha kuendesha shughuli zenu.
Na nifikishie taarifa wewe MD, nimesikia kule Kataa vijana wanalalamika. Maana mimi nimesikia kwenye vyombo vya habari. Tumepeleka transformer ndogo, haina uwezo wa kukidhi mahitaji yao kwenye mgodi wa Dilifu. Tuliwasha umeme Dilifu wanafahamu. Society, Kapanda na Ibindi. Kwa hiyo kule kote mrekebishe hizo transformer, tuwapelekee transformer kubwa. Kwa ni mkakati wetu wa kupeleka transformer kubwa zenye uwezo wa kuendesha migodi na mashine za wachimbaji ili mpate faida, mlipe kodi, lakini pia muendelee kuajiri wa Tanzania. Lingine kubwa kwetu wachimbaji, mimi nitoe wito, mnafanya upanuzi kila siku, mtuletee mahitaji yenu. Leo mahitaji yenu ni hapa, lakini kesho mtafanya upanuzi. Mkifanya upanuzi mtuletee mapema, maana tuna miradi mingi ya namna hii, ili na sisi tufanye maandalizi ya kutosha. Na la mwisho kwa meneja wa TANESCO, naomba mfanye survey kwenye migodi na rashi zote za mkoa wa Mwanza, maana zenye zinaibuka kama utitiri na zinapokuja zinatuvamia, na mahitaji yanahitaji fedha. Lazima tufanye hivyo ili maandalizi haya tusaidie kupeleka miundombinu muhimu. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, sisi tunakupongeza kwa kazi zenu hizi nzuri, lakini tunaitikia wito na kufuatia maelekezo ya serikali yetu ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa viwanda. Na hivi ndio viwanda tunavyovijenga. Na ndio maana tunahangaika umeme ufike kwenye vijiji vyote. Hakuna mgodi ulioko mjini. Migodi yote huko vijijini. Na tusingefikisha umeme hapa Buhunda, hapa ingekuwa kazi kuufikisha umeme hapa. Kwa hiyo wananchi waone umuhimu wa kupeleka umeme vijijini, kwamba si kwamba serikali inapata hasara. Serikali inakwenda kuwekeza na inapata faida kubwa zaidi. Faida mojawapo ni pamoja na miradi kama hii. Kwa sisi tuhakikishie upatikanaji umeme wa kudumu, imara na unaotabirika, na hasa utakapoanza kuingia hapa.
Asante sana.
BMG PamojaDaima.